Wamenisumbua sana. Mwisho wa siku ndio mimi nikasema wacha niende mahakamani tena kama mimi baada ya baba kuwa amekufa, ili mahakamani basi haki itendeke. Lakini hata mahakamani ninasema ukweli wa Mwenyezi Mungu, mimi ni Mkristo na ni mtu mzima. Hata mahakamani kiukweli nimesumbuka sana, kwa sababu kesi ilikuwa inaenda vizuri na mawakili walikuwa wanakuja hata kutoka Wizara ya Ardhi, lakini leo mnapoenda mara wanabadilisha hiki, mara tunaambia tokeni mwende mkafanye settlement. Tukienda anatuma watu wanatuambia kwamba kama anahitaji nyumba yangu, kwa sababu yeye ana hati, hakuna mtu anaweza akanisaidia chochote. Kama anahitaji nyumba yangu anaweza kuniuzia bilioni 3. Nikaambia mimi bilioni 3 naitoa wapi? Mimi ni mjane na watoto wanne, sina popote pa kwenda. Ni hapa nimeolewa, nimezaa watoto wangu hapa, ninaishi hapa, sina popote pa kwenda. Mara akasema sijui anataka nimpe hela sijui kiasi gani kufidia, kama milioni 200 sijui ifike 700. Nikasema kikweli sina kokote pa kupata pesa hiyo unayosema, na mimi hujai kuniona hata kuja kukaa kufanya biashara na wewe. Akasema oh, tushaweka na picha na mume wako sijui Nikamwambia mimi unanifahamu. Akasema mimi sijui, document ziko vizuri, lazima hiyo nyumba nitaichukua. Basi mahakamani imeenda hivyo. Wiki mbili zilizopita, no, wiki tarehe 19 tulikuwa na kesi mahakamani. Lakini nashukuru wale wale watu wa pale mahakamani, kuna mtu mmoja akaniita, alikuwa ni mwanasheria, akaniuliza, unakuona hapa mama? Nikamuelezea. Akaniambia hii kesi inaenda leo kupigwa kitu kinaitwa PO, kwa sababu huyu mwenye kesi ana mkono mrefu. Sasa bado hatujaitwa hapa. Na kweli mimi kampigia wakili wangu. Wakili wangu akaniambia wanasemaje, nikamuelezea. Akasema basi sisi kwa sababu kama kweli wana mkono mrefu kiasi hicho na unaona kweli mambo yanayotokea, sisi tufungue tena upya kesi, kwa sababu utakachokwenda kuambiwa atakwambia hujamkopi nani? Msajili. Na ambacho kweli katika kuelewa wangu nilikuwa vitu vingine sijui, lakini nilikuwa tayari nishafanya ule utaratibu wa zile siku 90. Kwa hiyo bahati nzuri ile ikawa imerudi kwenda kuomba ili kesi ianze tena nyingine upya tangu hiyo tarehe 19. Ukienda pale wanasema kuna shida, sio umeme, mara IT, mara sijui wakili wako hajamuandika namba ya simu ya wakili mwingine, kwa hiyo ile kesi haijapandishwa. Na hapo hapo nilikuwa nimefungua kesi yangu nyingine Oysterbay Police, na nikawa naomba msaada wa kwamba huyu anadai kwamba mimi nimeuza nyumba nikishirikiana na mume wangu kwa shilingi milioni 226, 226 kwa maana kwamba alikopa 150, alafu baadaye katika kufanya transfer za ardhi, sijui wakati wana transfer ikafika 226. Nikauliza nyumba kama hizi hapa ni mbili, hii hapa ni nyumba ya ghorofa ambayo sisi tumenunua karibu milioni 470, inawezaje ikauzwa shilingi milioni 150 na nyumba nyuma kuna nyumba nyingine? Ndo nikaambiwa naomba mimi haki itendeke, kwa sababu sijawahi kuuza nyumba wala mume wangu hajawahi kunishirikisha kwamba tuuze nyumba. Na kumbe kulikuwa kuna kesi ile niliyosema Mwananyamala. Mume wangu alipoitwa aliwaambia kwamba huyu bwana mimi nilikuwa nafahamiana naye, tukapeana hela kwa kufahamiana, lakini hati nilimpa kama bondi, sikuwahi kumuuzia nyumba anavyodai. Kwa hiyo ile kesi ya kule ikafika kwenye settlement. Na kwa document, kwa sababu mimi kule kwenye kesi sikuwepo, zinaonyesha hicho kitu kipofika mwisho walilipana. Sasa huyu anarudi anasema mimi hataki hela yangu kwa sababu ye nyumba hakumkopesha mume, ila waliuziana nyumba, kwamba tulikaa sisi tukamuuzia nyumba. Nikasema basi naomba nifuatiliwe polisi waangalie popote. Kwa nini mimi niweke dole gumba wakati najua kuandika na kusoma? Nina macho ninaona. Dole gumba kwa sababu gani? Kwa nini nisisaini? Kwa hiyo hicho kitu ndio kikaa kinapiganiwa, lakini nikaona nakosa msaada. Jana nilipopata taarifa, nilipigiwa simu kutoka ofisi za serikali za mtaa, wananiambia mama, hawa watu wamevamia hapa ofisini, wanasema wana kibali moja kwa moja kutoka kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, na kwamba wamepata kibali na barua ilionyeshwa kwa njia ya simu, wakaonyesha kwamba wamepata kibali. Hii nyumba nimeandikwa mimi ni mvamizi, kwamba mimi nimevamia, niondolewe kwenye nyumba yangu, mimi ni mvamizi. Kwa hiyo wale wakasema yule mama tunaishi naye miaka 17 hapa. Sasa amevamiaje? Wakamwambia bwana, hii oda imetoka juu. Mimi nikakimbilia polisi, nikaenda kuomba msaada polisi. Nimeomba msaada polisi, gari lilikuwa halipo, wakaniambia gari halipo mama.
Nikaambia naombeni msaada mnisaidie, mimi ni mjane na siwezi kusema uongo, ili tatizo liko hapa. Nimeleta kesi yangu hapa muda mrefu, na nikija mnaniambia kwamba ardhi bado hawajawapa document ili kwenda kudetect kama mimi kweli kuna shida mahali nimehusika. Wakasema hawajapata. Lakini leo hii wakati natoa maelezo kwa kamishna, kamishna anasema alishawapa document muda mrefu. Anashangaa kwa nini hili jambo lilikuwa halijafanyika. Kwa hiyo kile kilichotokea leo au jana, ndugu zanguni, nasema ukweli, kimetokana na kushindwa kupata msaada kule, na nilipofika hapa nikakuta hakuna mtu yeyote wa kunisaidia. Nilianza kupiga makelele, majirani ndio walianza kuchukua video kwenye nyumba zao huko juu, na wanaojua waandishi wa habari, majirani wakaamua sasa kuingia kati, kwa sababu hii imekuwa tena mara nyingine ninanyanyasika. Ndio zile video zikatoka. Sio kwamba mimi nilikaa huku napigwa alafu nichukuliwe video, na wala siwezi kusema uongo. Mimi nilikuwa nasema hapa ni nyumbani kwangu, ninaondoka na kwenda wapi na watoto wangu? Na kama kweli basi unasema mume wangu alikukopesha, basi ungekubali useme mama, mume wako wewe amekufa na mimi sitaki kusamee deni kwa sababu ni pesa yangu, nirudishie milioni 200 na ngapi. Sisi hata kama kwa kuchangishana kwenye ukoo mzima, kwa kuomba misaada tutafute, lakini usitunyang'anye nyumba. Unatunyang'anya nyumba, sisi twende wapi na watoto hawa wadogo?
Haya.
Mtoto mdogo ana miaka 4.
Haya, nimekuelewa.
Asante baba.
Mungula, na nimekuja kama mwakilishi wa Mohamed Mustafa Yusuf Ali. Mimi katika hili swala, Mohamed amesafiri kidogo
Yeye yuko wapi Mohamed? Ndio.
kwa sababu hizi taarifa zilipatikana jana usiku na alikuwa tayari na safari.
Ndio.
Kwa Mohamed ameshindwa kufika, na kiuhalisia wakili wake anamwakilisha sasa hivi naye yuko mbali, kwa hiyo ameniomba mimi nije kwa kuwa nalifahamu hili swala. Swala hili mimi nilikuwa namwakilisha Mohamed hapo nyuma na mpaka sasa hivi nalifahamu, nimelifanyia kazi, na mwanzo wake ni kama alivyoeleza dada Alice kwamba Mohamed alinunua kwa maelezo ambayo tumepewa na mteja, Mohamed alinunua hii nyumba mwaka 2011 kutoka kwa marehemu Justice Lugaibula ambaye ni mume wa dada Alice, na kwa maelezo zaidi ya Mohamed ni kwamba alipitia michakato yote ikiwemo kupata signature ama dole gumba la dada Alice, na yeye anasema kwamba alikuja mwenyewe akamwekesha lile dole gumba. Kwa nyaraka ambazo tumeziona ni kwamba nyumba hii alinunua kwa shilingi milioni 262 huo mwaka, na baada ya hapo anasema kwamba kumekuwa na mivutano baina yake na marehemu Justice katika kufanyiwa handover ya hii nyumba, mpaka pale ambapo kuna wakati Mohamed alipata matatizo akawa yuko nje ya nchi, na alivyorudi sasa ndio sisi tukaanza kulishughulikia hili swala. Ilikuwa kwenye mwaka 2022, 2023 mimi ndio nimeanza kuwasiliana na dada Alice, na kipindi ambacho tunafanya mawasiliano mimi na dada Alice tumeonana si chini ya mara 5 au 7. Kuna kati alikuwa anakuja na mdogo wa marehemu nadhani anaitwa Deli na dada wa marehemu. Kwa kipindi hicho role yangu mimi ilikuwa ni kuangalia jinsi ya kufanya usuluhishi katika swala hili, kwa sababu upande mmoja kuna mtu ambaye kainvest hela yake kwa ajili ya kununua,